Mimi ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Naenda kuongea mambo machache. Jambo la kwanza, naenda kuongea juu ya watu wetu kutoka Mount Kenya. Hiyo ni nyumba kubwa. Wakikuyu wenzetu. Wakikuyu wenzetu kutoka Mount Kenya. Wakati baba ya Raila Amolo Odinga, wakati alikuwa Deputy President of Kenyatta, alikuwa analia wakati Kenyatta aliwekwa, alikuwa kizuizini, alikuwa analia sana, ndugu yetu atoke. Ndio wazungu walimlazimisha ndio aingie uongozi, lakini yeye mzee alikataa. Ni kwa sababu gani? Huyu mzee alikuwa na roho na alikuwa na damu ya binadamu wenzake, lakini Mkikuyu hakuna huruma. Mkikuyu hawana huruma.
Hakuna. Ndio.
Wakikuyu, huyu mzee alilia ndugu yetu atoke ndani ndio tuchukue uongozi. Wacha nikwambie Mount Kenya, nyinyi hamna huruma na hamna upendo.
Wana muna.
Kijana wake ndio huyu. Sasa hivi mnatudanganya ati mnataka kurudisha mkono kwa William Samoei Ruto. Sasa kama mngerudisha mkono, mngerudisha kwa jamii ya Wajaluo. Wakati Kibaki alikuwa mgonjwa, alikuwa amepata ajali, mzee alikuwa anazunguka Kenya mzima na nchi zote zilikuwa zinamwangalia vile alikuwa na kampeni ya Kibaki.
Ndio.
Kibaki alikuwa kiwete, na kama huyo, na kama wakati Kibaki alikuwa kwa wheelchair, kama ingewezekana baba angechukua hiyo kiti.
Kwa wheelchair. Kwa wheelchair. Bwana.
Na huyo Kibaki serikali ilikuwa nataka kumtoa, lakini huyo mzee alisimama imara akamtetea mpaka akachukua hiyo urais. Huyo mzee wakati alikuwa anapigania Wakikuyu, Wakikuyu hamna upendo kwa Wajaluo, hamna shukrani kwa Wajaluo.
Hawana asanti. Ndio, ni kweli.
Mjaluo kila wakati akirudisha mkono, nyinyi mnasema ati Mjaluo ni kehe.
Ndio.
Kehe sio hapa chini, kehe ni kama ni akili, akili.
Ni akili, akili. Ndio.
Wacha kutudanganya ati kutahirishwa ndio uongozi. Uongozi ni akili ya mtu.
Kenya.
Wacha kutudanganya watu wetu kutoka Mount Kenya. Saa hii mnalia, eh?
Ndio.
Kama ingekuwa ni uwezo mkono mungerudisha kwa jamii ya Wajaluo, sio Wakale, eh?
Ndio, ndio, ndio.
Mnatudanganya ati mzee anawasumbua. Mzee anawasumbua nini?
Kwa nini nasema maneno kama hayo?
Na mzee ako nyuma yenu kila wakati, Wajaluo wako nyuma yenu, Wakikuyu wenzetu.
Nasema maneno kama hayo.
Kwa nini nyinyi mtu akiwashika mkono? Kama ingekuwa ni kurudisha mkono ya ukweli, mungerudishia Wajaluo, sio kabila nyingine.
Si
Msitudanganya Mkale Mkikuyu, Mkale Mkikuyu. Kwani kabila mbili ndio zilizaliwa hapa Kenya, eh?
ndio waliwekwa kwa kukua kiongozi hapo.
Kwani nyinyi ndio mlikuwa mnasaa viongozi, mnatudanganya.
Ndio.
Kabila zingine kwani hawana uongozi?
Ndio.
Saa hii mnatumia jamii ya Waluhya. Waluhya saa hizi ndio mnatumia kama daraja.
Ndio
Musalia Mudavadi ndugu yangu, Wetangula, saa hii mmekuwa daraja. Msidanganywe ati kuna wakati Mluhya atakuwa rais.
wana mto. Nga.
Urais inatoka kwa kabila mbili, Mkale Mkikuyu, Mkale Mkikuyu. Hiyo ni kutudanganya kabisa.
Wana
Inamaanisha sisi sio Wakenya. Sisi tunawapigania. Kama ingewezekana, hii nchi ingegawa mara mbili, ikuwe kama ni North Kenya na South Kenya, ndio hao kabila zingine zipate uongozi. Kama nyinyi mnasema nyinyi mko na population, hamtaki kabila zingine zile kabila ndogo ndogo ziongoze. Sasa nyinyi ndio mliumbwa peke yako muongoze hii Kenya.
waliumbwa peke yao.
Hiyo haiwezekani hata kidogo. Jambo lingine, mimi nataka kuongea kwa yule kijana mwenye alichapa askari. Hiyo kitu vile tulifuatilia vizuri, huyo kijana vile tulifuatilia, tulikuwa tunafikiria tuliwekea askari makosa, lakini yule kijana kama unachukua sheria mikononi, unachapa askari na askari ndio wanatuchunga, hiyo ni mbaya sana.
Huyo ni kijana
Kama kijana, wewe ni kijana mtundu, wewe ni kijana mtukutu, wewe kama unachapa askari, Mbele ya wananchi ni mbaya sana, na hiyo kitu inaruhusiwa.
Askari
Kama wakati mwingine askari, hata nyinyi mlifanya vibaya, mnakamata jeshi, mnawafunga mikono na wamevaa uniform, mnatuma kwa mitandao. Nyinyi ndio mlianza hiyo kitu. Hiyo kitu ifai kabisa. Hiyo ni kitu mbaya sana mlifanya, kwa sababu nyinyi ndio mlianza hiyo kitu. Jambo lingine nataka kuambia ndugu yangu huyu Gachagua, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, ndugu yangu, acha kulia. Kama ni kulia, tunataka ulie damu ndio tujue ya kwamba hiyo kulia kwako ni kulia ya ukweli. Wacha kulia machozi, lia damu. Kwa sababu gani? Wewe wakati uliingia uongozi ulianza kuchapa kabila yako, wale viongozi ambao wanaonekana kwa Wakikuyu kama Uhuru Muigai Kenyatta, Jeremiah Kioni, Martha Karua na viongozi wengine.
Maina Njenga.
Maina Njenga mlimfunga na jamaa hana hatia. Jamaa kama anapigania demokrasia anasema wacha hii mambo ikuwe namna hii. Kwa nini mnafunga Maina Njenga ati yako
Shindwe.
na Mungiki? Mungiki kama ni Mungiki unasema wewe nilikuwa unajibia kifua wakati ulikuwa unatafuta kura, ulikuwa unasema uko na Mungiki. Na hiyo Mungiki wewe Rigathi Gachagua ndio uko na Mungiki. Unadanganya sisi. Na Mungiki wakati ule wa zamani, wakati wenu ndio tulikuwa tunaona Mungiki ilikuwa na dhurumu watu. Wakati nilikuwa naishi huko Kibera, Mungiki wanakuja wanachukua stima wanakuwekea, unakuja wanadai pesa na watu wa Kenya Power wako. Kama Mungiki iko sasa, wewe Rigathi Gachagua ndio uko na Mungiki, hakuna wengine unawekelea ati Mungiki.
Ndio.
Hakuna.
Rigathi Gachagua, uombe wa Kenya msamaha kwa yale ambayo ulifanya.
Yes. Wana
Ulisema ati hii uongozi ni siasa.
Tenda.
Uongozi ni siasa namna gani? Sasa kama watu walijitolea wakapiga kura, kwa nini mnasema ati ni siasa? Kwani hamtaki kabila zingine waongoze ama nyinyi peke yenu ndio mnataka muongoze?
Gani? Wewe msituletee.
Eh? Tunajua Rigathi Gachagua, wewe ni kijana ya Moi, wewe ni Mkalenjini, wewe sio Mkikuyu, unatusidanganya ati wewe ni Mau Mau.
Yeye ni mkale.
Mau Mau wapi? Kama ni Mau Mau wa ukweli, Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa Kenyatta ndio Mau Mau wa ukweli.
Yeye ni mkale. Yeye ni mkale. Yeye ni mkale. Asituletee.
Kama unajua wewe ni Mau Mau, kwa nini ulikuwa unatesa Mau Mau mwenzako?
Ndio.
Eh? Mnaenda mnaharibu vitu zake, mnachinja mbuzi zake, mnakata miti, mnachoma, mnatuma maguni kwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Shindwe.
Hiyo sio jambo mzuri.
Shindwe.
Mlifanya vibaya sana.
Sana.
Hata Wakenya wanaona. Saa hii Wakikuyu kutoka Mount Kenya mlisema sio uchawe wakati mlichoa hii serikali.
Ndio. Eh.
Saa hii nyinyi ndio mnalilia kwa choo.
Ndio.
Saa hii ndio mnateswa kutoka Nairobi mpaka Nakuru, biashara yenu ndio inaumizwa.
Ndio, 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 ndio. Bado hata iliisha.
Saa hii Wakikuyu ndio wanabomolewa manyumba. Wakikuyu ndio namba moja wanafanya biashara. So, ushuru nyinyi ndio mnatwanishwa.
Bwana ni
Nyinyi ndio mko na magari kubwa kubwa.
ndio.
Ushuru inatoka kwa Wakikuyu mingi.
Ndio.
Mlidharau mzee wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anawaambia huyu jamaa akiingia anamjua vizuri, na mkasema huyu ni mlevi.
Eh.
My friend, unaweza fikiria, unajua kuna wakati mlevi alikuwa anatembea anasema kuna nyang'au, kuna hyena anapita, watu wakatarau huyo jamaa mwenye alikuwa mlevi. Baadaye hyena ikakula familia mzima. Wakati watu walijaribu kupiga mayowe, hiyo hyena ilikuwa imeisha maliza. Sasa ule mwenye alikuwa anawaambia ukweli, saa hii ndio mnalia, mnataka kumuomba msamaha. Uhuru Muigai Kenyatta, my friend, mimi nakwambia usikubali hiyo msamaha.
Msamaha gani hiyo? Mama kati.
Alikataa.
Msamaha gani hiyo?
Usikubali hiyo msamaha.
Ndio.
Kataa.
Hiyo msamaha sio, hiyo ni kudanganya kabisa.
Ya kudanganya.
Huyo jamaa wakati alikuwa anakuchochea, hata tulikuwa tunaona Kenya mzima, anakuja na kuomba msamaha kwa Kikuyu, anaongea Kikuyu.
Ndio.
Kwani Kikuyu si hata kuna kabila watu wengine wanajua Kikuyu? My friend, kama ni kuomba msamaha, ongeomba msamaha kwa Kiswahili ili Wakenya wote wasikie chenye naomba msamaha. Wache kutudanganya.
Ndio.
Usianze kuturumu familia ya Kenyatta. Ufikiria hata Kenyatta mwenyewe, hata vile ako kwa kaburi anaona vile unafanyia familia yake. Hiyo ni mbaya sana. Na maka mnatuma serikali DCI inakuja kwa mtoto wa Uhuru Muigai Kenyatta, inakuja kusakanya.
Hiyo ni mbaya sana. Ya mwisho nataka kuambia Wakenya wenzangu, ikifika 2027,
Yes. Waambie.
ikifika 2027, ikifika 2027, mupigie viongozi.
Ndio.